Gilly Bonny Online TV.
Tumezipata, lakini kuna taarifa za kufumbia macho na taarifa za kufanyia kazi. Ndugu zetu bwana wamejipanga kuleta taharuki katika taifa. Katika mgongo wa neno linaitwa maandamano. Wamejipanga kufanya matukio haya katika mikoa mitano. Na nitakutajieni mikoa hiyo: Dar es Salaam, Arusha, Iringa, Mwanza na Mbeya. Na jana tumeona mfano wamefanya Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo. Labda niwatoe hofu na wasiwasi kuhusu maandamano. Ni haki ya Mtanzania. Ni haki ya Mtanzania kuandamana na kutoa maoni yake kwa mujibu wa sheria. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu haimzui mtu kutoa maoni yake, haimzui mtu kuandamana kutoa madukuduku yake, ili mradi tu wafuate taratibu za kisheria ya kufanya hicho kitu. Sasa wenzetu wanatumia mgongo huu kwenye maandamano, wana ajenda yao nyuma ya pazia. Wana mobilize watu, wana vijana wao na nini, halafu wananchi wanapokelekwa wanatoka kufanya maandamano, wao nyuma ya pazia na wananchi hawajui. Basi wana mpango wao wa siri ambao ni hatari kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa maslahi mapana ya amani yetu, kwa maslahi mapana ya vizazi vyetu. Lazima tutoke kusema. Na mtaona katika hiyo mikoa niliyoitaja yatatokea kama iliyotokea Ubungo. Hatukatazi maandamano. Hakuna Mtanzania ambaye anakatazwa kuandamana, hakuna anayekatazwa kutoa maoni. Lakini nyuma ya pazia kuna nini? Watu wanasukuma watoke kusema, lakini nyuma ya pazia kuna nini? Kilichotokea Ubungo nataka niwashie na nyinyi ndugu waandishi wa habari muweze kuyafikisha kwa Watanzania. Mmeona maandamano ya jana Ubungo yakaleta vurugu, Mheshimiwa DC kudhihakiwa na nini. Hakuna shida kama ana ya kwake, wananchi wana haki hiyo. Lakini nyuma ya pazia kuna nini? Nyuma ya pazia kuna hichi kitu. Huyu kijana mnayemuona hapa, huyu kijana huyu ndiye aliyekuwa akimobilize maandamano ya jana, kiongozi wa maandamano ya jana, na ndiye aliyekuwa msemaji kwenye kila hatua maandamano ya jana. Huyu kijana ukimwona kwenye picha ndio huyu hapa. Huyu ni askari wa siri wa Chadema, majasusi, Red Brigade. Wako zaidi ya 300 wamesambazwa, na huyu ndiyo mkubwa wao kwa sasa. Huyu kijana kwenye picha unamuona huyu hapa na huyu ni Mheshimiwa DC, lakini na hapa unakuja kumuona pia. Lakini ukitoka hapo kuna picha zingine ambazo nimezipata kama nilivyokuambia, Chadema sio wengine madem zetu. Ayo unaona hapa ndio huyu hapa kijana. Ndio huyu hapa kijana. Nyuma ya pazia wana hili jambo. Kwa hiyo tukasema lazima tuseme na hatuogopi. Mimi nitataja kwa majina. Anaitwa Bwana Musa Dere, alisoma IFM pale. Huyu kijana huyu ndiye aliyewahi kumobilize maandamano ya kwenda Ikulu ikashindikana. Kwa hiyo ni mpango wao ambao ni endelevu sasa unakwenda kuendelea. Kama mnavyoona ndugu wa Tanzania, huyu kijana ambaye pia ndo huyu hapa, ndugu waandishi wa habari mumchukue vizuri huyu. Anatakiwa aonekane huyu kwa maslahi mapana ya taifa, ambaye pia ndo huyu hapa nyuma ya mwenyekiti, ambaye pia ndo huyu hapa. Alimobilize maandamano hayo jana, na alikuwa yeye ndo akitoka mbele kumtukana Mheshimiwa DC na kushawishi wananchi. Wananchi wana haki zao, wanatakiwa kusema, lakini sisi tunachoogopa na kukisemea ni nyuma ya mpango kuna nini? Nyuma ya mpango wanaratibu wanataka nini? Na tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Wana haki. Mheshimiwa Rais amewapa uhuru wa kufanya mikutano ya siasa, kutoa maoni yao, amewapa uhuru. Maridhiano yamekuwa ni mazuri. Kwa nini wanakuja na vitu nyuma ya pazia? Kwa maslahi ya nani? Kwa faida ya nani? Haiwezekani vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi, tufundishi kazi jeshi la polisi, wafuatilie haya kwa makini, wachunguze haya, hii ni hatari. Jana wamebipu wanataka waone, na tunashukuru Mungu jeshi la polisi, tunalishukuru sana jeshi la polisi chini ya IGP Wambura. Jana wameonesha uzalendo, wameonesha jambo zito, hawakuwapiga sababu nia yao wapigwe waanzishe vurugu. Lakini jeshi la polisi limetumia diplomasia, limelinda raia na mali zake, hakuna aliyepigwa, kwa mpango wao ukawa umefeli. Na pia mkuu wa mkoa tulimuona pale alivyokwenda akaongea nao kwa siasa ya kiwango cha juu kabisa, kwa uwezo mkubwa, wakawa wameelewa, wananchi wakawa wameelewa. Kwa Kwa sababu walieleweshwa wakaelewa. Ambao hawakuelewa ni wale wenye mpango wa nyuma, wakawa wanaendelea kuchochea. Kwa hiyo naomba tu niweke sawa, swala la maandamano ni haki ya Watanzania, kutoa maoni ni haki yao, lakini tunachokisema sisi ni nyuma ya mpango. Sisi taarifa tunazipata, kama nilivyokuambia, Chadema wengine sisi madem zetu, madem zetu tunawaonga, tunakaa nao, tunapiga na story hapa na pale. Kuna muda tunawazidi, wanatuambia bwana kuna 1 2 3 4 5, lakini kuna vitu hata ukiambiwa kwenye mapenzi, kuna vitu hata ukiambiwa kwenye ushikaji, stori za kahawa, lazima uchukulie kwa uzito, kwa maslahi mapana ya taifa, kwa maslahi ya vizazi vyetu, kwa maslahi ya amani yetu, kwa maslahi ya hao wafanyabiashara wenyewe leo wanaoandamana. Itatokea vurugu hapa, hao wenye mpango wa nyuma watachoma maduka yao, watachoma magari yao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.